Na aliyenitangulia anastahili shughuli kama hii,
Celebrating his life
kusherekea maisha yake
and living his legacy
na urithi alioacha ni jambo la msingi la kufanya.
are the right things to do. This symposium is reminding us
Nimefurahi kwamba kumbukizi hii inatukumbusha umuhimu wa kufanya hivyo na ni kwa namna gani kufanya.
the importance of doing that and how best to do it. I'm hoping not be a one-off event,
Ninatumaini kwamba shughuli hii haitakuwa shughuli ya mara moja, bali itafanyika mara kwa mara
time to time, regular intervals.
kwa muda mwafaka.
Excellency President,
Mheshimiwa Rais, waheshimiwa washiriki, nimemfahamu na kufanya kazi na Mheshimiwa hayati Benjamin Mkapa zaidi ya miongo 4 kabla na baada ya yeye kuwa rais,
distinguished participants, I've known and worked with President, the late President Benjamin Mkapa for over 4 decades before and after he became and later he retired.
na baadaye alipostaafu.
Both of us were members of the National Executive Committee
Sisi wote ni wanachama, ni wajumbe wa kamati kuu wa Chama cha Mapinduzi toka miaka ya 80 mpaka 2006 alipostaafu kama mwenyekiti wa chama.
in the 1980s, 2006, when he retired as chairman. But I continued for another 10 years.
Lakini niliendelea kwa miaka mingine 10 kabla mimi pia kustaafu mwaka 2016.
When he was a member of parliament for Nanyumbu constituency in Masasi district,
Alipokuwa mbunge wa Masasi Nyanmungu mwaka 1998 nilipata fursa na heshima kubwa ya kuwa katibu wa chama wa wilaya hiyo.
in 1988, I had the rare privilege and honor of being the party secretary for that. Later, for 7 years, we were together, cabinet of our second president,
Kwa miaka 7 tulikuwa pamoja kwenye kabineti ya rais wetu wa pili Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi.
His Excellency I started deputy minister
Nilianza kama naibu waziri
for energy, minerals, energy, minister for water, energy and minerals,
wa nishati, madini na kadhalika, baadaye nikawa waziri wa maji na kadhalika, na baadaye waziri wa fedha.
minister for finance, minister for foreign affairs, minister for science and technology, science.
Yeye alikuwa waziri wa mambo ya nje, baadaye akawa waziri wa science na teknolojia.
When he was elected president,
Alipochaguliwa kuwa rais mara ya kwanza 1995 na awamu ya pili mwaka 2000,
95, 2000, he appointed me to be his foreign minister.
aliniteua kuwa waziri wake wa mambo ya nje.
For all the 10 years he served at the highest office of our nation.
Kwa kipindi chote cha miaka 10
This was the time we worked closely,
alipohudumu kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na kipindi hiki ndipo tulipofanya kazi kwa ukaribu na nikawa mtu wake wa karibu, sio tu kwenye masuala ya kidiplomasia bali kwenye masuala mengine ya kitaifa.
and I became one of his confidants, not only on diplomacy, but other national issues. I am eternally grateful
Mimi kwa kweli ninashukuru kwa dhati, kwani pale nilipogombea urais mwaka 2005
that when I contested presidency in the year 2005, to succeed him,
kumpokea, aliniunga mkono bila masharti yoyote.
when I became president,
Nilipoteuliwa kuwa rais, alikuwa ni mmojawapo wa watu wangu wa karibu ninaowategemea, na alikuwa ni mshauri anayeaminika.
he was one of my dependable advisors.
Mheshimiwa,
Ladies and gentlemen,
mabibi na mabwana,
throughout his life,
katika kipindi chote cha maisha yake
as a civil servant, foreign service officer,
kama mtumishi wa umma, kwenye Wizara ya Mambo ya Nje, kama mwandishi wa habari, kama balozi, kama mbunge,
ambassador, member of parliament, minister, and president, he put
waziri na wakati wa urais wake,
to the people at the top
ameweka huduma kwa wananchi
priority.
kama kipaumbele cha kwanza kwenye ajenda yake.
He was a very bright guy.
Alikuwa ni mtu mmoja mwenye akili sana, hilo halina shaka.
He was visionary,
Alikuwa ni mtu mwenye maono, mtu mchapakazi na mtu anayejua kujieleza vizuri, iwe kwenye maandiko na kwenye hotuba.
hardworking, very eloquent, writing and a great Pan-African
Alikuwa ni mzalendo
and an unwavering believer and promoter of regional and African unity.
wa Kiafrika na mtu mwenye anayeamini umoja na mtengamano wa Afrika.
He was passionate in pursuit of his goals, uncompromising issues he had strong.
Alikuwa ni mtu alikuwa ana msimamo kwenye kutimiza malengo yake, kwenye masuala aliyokuwa anayaamini bila kuyumbishwa.
He was tough,
Alikuwa ni mtu mgumu, mkali, na wakati mwingine kweli alikuwa ni mkali
and at times he was rough. When it was necessary for him to be one.
pale ilipobidi yeye kuwa hivyo,
Wakati mwingine unalazimika kidogo.
because sometimes you are forced to be in such a way.
But he was a very compassionate person who cared for the sick,
Lakini alikuwa ni mtu mwenye huruma, alikuwa na wajali wagonjwa, maskini,
poor, suffering, and the disadvantaged.
wale waliokuwa kwenye nafasi za kikandamizi.
There are a number of policy initiatives and measures he took,
Kuna sera mbalimbali na hatua mbalimbali alizozichukua
as well as instruments he put in place, institutions he established, speak for themselves.
pamoja na mifumo aliyoianzisha na taasisi alizozianzisha zinazoeleza kwa kiasi kikubwa kuhusu ukarimu wa Mheshimiwa hayati Benjamin Mkapa. Ili kuokoa muda, kwani taasisi hizo ni nyingi, utaniruhusu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano nitaje baadhi.
He established Primary Education Development Program,
Alianzisha mpango wa elimu ya msingi unafahamika kama MEM,
maendeleo ya elimu,
mpango wa maendeleo ya elimu ya msingi,
which was meant to revamp primary education
iliyokuwa ina lengo ya kuimarisha elimu ya msingi na kuhakikisha kwamba elimu hiyo inapatikana kwa watoto wote
and make it accessible to all children of primary school age.
wa shule ya msingi.
President Mkapa conceived the Tanzania Development Vision 2025
Rais Mkapa alianzisha
to take this great nation of ours from the least developed country
mwongozo wa 2025 unaolenga kuhakikisha nchi yetu inatoka kwenye kikundi cha nchi zenye kipato cha chini kuelekea kwenye nchi zenye kipato cha kati. Yeye pia alianzisha TACAIDS kwa ajili ya kuongoza mapambano dhidi ya virusi vya ukimwi na ukimwi.
spearhead the fight against HIV and AIDS.
Dr. Fatuma Mrisho anaelewa hili vizuri zaidi kuliko yeyote kati yetu, kwani nadhani you were the first or the second person to head this entity.
Knows better.
Alianzisha na
He conceived the Tanzania Growth and Poverty Reduction Strategy
buni na kuanzisha mkakati wa
to help people move from poverty to prosperity.
kupunguza umaskini, kuhakikisha kwamba watu wanatoka kwenye umaskini kuelekea kwenye mafanikio.
Later, the Tanzania Social Action Fund,
Baadaye mfuko wa kijamii unaolenga kuboresha maisha ya wananchi au kaya zinazoishi kwenye umaskini.
livelihoods in poor families, household levels.
Orodha ni ndefu sana, na kwa kuwa muda sio rafiki, nina imani kwamba, na pia kwa sababu wengi waliozungumza wameyagusia.
Was spoken earlier. Your Excellency, it was his compassionate heart
Waheshimiwa, ilikuwa ni moyo wake wa ukarimu uliopelekea Rais Mkapa kuanzisha taasisi ya Mkapa mwezi wa 4 mwaka 2006, ikiwa na lengo
established the Benjamin with the objective of advancing in Tanzania.
kuendeleza sekta ya afya Tanzania na kwenye ukanda wa Afrika kwa ujumla.
He was the founder and secretary.
Alikuwa ni mwasisi na msimamizi.
He chose a very able man, young man, to be chair of the board of trustees.
Alichagua kijana mwenye uwezo mkubwa awe mwenyekiti wa bodi ya wadhamini anayefahamika kwa jina la Dr.
The name Dr. Hussein Ali Hassan.
Hussein Ali Hassan Mwinyi.
I think I'm getting the record correct.
Nadhani sijakosea, ulikuwa waziri wa nchi wakati huo.
You are Minister of State because you were Minister of State in my time.
Wakati wa muda wangu nadhani ulikuwa waziri wa nchi pia wakati wa uongozi wangu.
But the foundation was established in 2006, and at that time, he was Minister of State, Vice President.
Taasisi ilianzishwa 2006 na kwa wakati huo alikuwa waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais,
Guided by the vision of his founder and
akiongozwa na maono ya mwasisi wake
and the able stewardship of the board chair, strong foundation was built which has enabled the Benjamin Mkapa Foundation to become a formidable and a world-renowned institution.
na chini ya usimamizi kabambe wa mwenyekiti wa bodi, msingi imara uliwezesha taasisi ya Mkapa kuwa taasisi kabambe inayofahamika kimataifa tunayojua leo.
Hearty congratulations to its founder,
Kwa kweli pongezi kwa mwasisi, lakini pia pongezi nyingi kwa Dr.
but many compliments to Dr. Hussein Mwinyi for his able leadership in laying solid foundation for this wonderful institution.
Hussein Mwinyi kwa uongozi wake uliotukuka na kwa kuhakikisha uwepo wa misingi imara ya taasisi hii.
Also thumbs up
Lakini pia napenda ninyanyue mkono kwa wenyekiti wa bodi waliopokezana baada ya Dr.
to the successive chairs of the board, Dr. Mwinyi,
Mwinyi
and to the illustrious CEO, Dr. Helen, for a job very well done.
na kwa kiongozi mkuu wa sasa kwa kazi nzuri mnayoifanya.
Kazi ya bongo na mikono yenu zinaonekana.
The work of your brain and your hands is visible to all.
Excellencies, I was privileged
Waheshimiwa, mimi nilipata heshima kubwa ya kushuhudia uanzishaji wa taasisi hii, na nina furaha ya kusema kwamba taasisi ya Benjamin Mkapa
to have witnessed the establishment of this wonderful institution. I'm happy to say that the Benjamin Mkapa Foundation grew and thrived during my administration.
ilizaliwa, imekuwa na imepata mafanikio makubwa sana wakati wa utawala wangu.
I gave them all the necessary support they needed to make sure that it stands on its feet and it transforms its objectives, its mission and vision.
Nimewapa sapoti zote walizokuwa wakizihitaji kuhakikisha kwamba taasisi hiyo inasimama na inaweza kutekeleza malengo yake. Na
At the time of its establishment, our country was in the grip of the menace of HIV and AIDS,
wakati wa uanzishaji wake nchi yetu ilikuwa inakabiliana na janga la ukimwi,
malaria and tuberculosis as major health-related risks.
malaria na kifua kikuu kama majanga makuu, na pia kulikuwa kuna upungufu mkubwa wa rasilimali watu kwenye sekta ya afya kwenye
Also, there was a serious shortage of human resource for health in our health facilities. The Benjamin Mkapa Foundation volunteered to work hand in glove with the government to find homegrown solutions to these and other challenges facing health.
hospitali zetu. Taasisi ya Benjamin Mkapa ikajitolea kushirikiana bega kwa bega na serikali ili kupata ufumbuzi wa ndani ili kutatua changamoto hizi kwenye sekta ya afya.
In doing so,
Na kwa kufanya hivyo, taasisi
Foundation complemented my government's
iliweza kuziba mwanya kwa kusapoti serikali yangu kwa kutekeleza
implementing the 10-year primary healthcare development.
mpango wa maendeleo wa sekta wa afya wa miaka 10, kwani tena hapo
Ours was a successor to the President Mkapa's.
mpango wetu sisi ni mpango uliorithi sera ya taasisi ya Mkapa, kwani nilipochukua madaraka kulikuwa tayari ulikuwepo mpango wa miaka 10 wa sekta ya afya
When I came in, there was already a 10-year program, National Health Policy, which was ending in 2007.
uliokuwa unafikia kikomo mwaka 2007.
We came up with a successor
Kwa hiyo sisi tukaanzisha mrithi wa mpango huo tunaoita mpango wa maendeleo wa afya ya msingi MAM.
program. That is what we call primary healthcare, mpango wa maendeleo afya ya msingi. Mkapa alikuwa na MEM ya elimu, mimi nikawa na MAM, mpango wa maendeleo msingi.
Mkapa had MEM on education and I had the program on health, basic health care.
A 10-year program, 2007 to 20,
Mpango wa miaka 10 kutoka mwaka 2007 mpaka 2017,
and the fifth government came up with another.
na serikali ya awamu ya 5 ikaanzisha mpango mwingine unaotekelezwa sasa hivi.
Your Excellency, one of the toughest challenges I faced during my presidency was about getting skilled health workers
Mheshimiwa Rais, moja ya changamoto kuu niliyokumbana nayo wakati wa utawala wangu ni upatikanaji wa wafanyakazi wa sekta ya afya waweze kufanya kazi
to work in the needy but challenging settings.
kwenye maeneo yenye mahitaji makubwa na yenye mazingira magumu, pamoja na kwamba sisi serikalini tulikuwa tupo tayari na tulikuwa tuna uwezo wa kulipa
Despite the fact that we in government were able and ready to pay the emoluments, we had the money to pay them,
marupurupu na miundo tulikuwa tuna fedha za kuwalipa, lakini tulikuwa tuna changamoto kutuma watu kwenye maeneo hayo, kwani unapowateua wanakwenda na baada ya hapo wanasema
but we had difficulties sending those people. Appoint them, go and say, oh, nakwenda mizigo yangu.
nakwenda kuchukua mizigo yangu, I'm going to get my belongings and then I'll come back, but they never come back, hawarudi.
So this was one of our biggest challenges.
Hilo lilikuwa moja ya changamoto wakati wa utawala wangu.
The Benjamin Mkapa Foundation
Taasisi ya Benjamin Mkapa
came in to work with us in government,
ikaja kushirikiana na sisi serikalini na
develop innovative HRH solutions
na kuleta ufumbuzi kwenye sekta hii ya afya. Tuna wahitimu wa taasisi ya Mkapa na wengine ni watu ambao ni sehemu ya mafanikio haya, na kwa sababu hiyo tumeweza kupata na zaidi ya wafanyakazi 1900 walio tuwezesha kuleta mabadiliko kwenye sekta ya afya, iwe ni Tanzania bara na visiwani. Walianza na baadaye sisi tukapokea kijiti kwa kuwa